Fahyvanny siku ya leo ameamua kutoa dukuduku lake ambalo inaonyesha amekaa nalo kwa siku nyingi. Ukisikia bubu kaongea, basi leo bubu kayatoa yale ambayo alikuwa nayo moyoni. Kupitia Insta story yake kuna maneno ambayo ameyaposti na anaendelea kuposti, yameendelea kuzua taharuki mpaka watu wanajiuliza kuna nini, kunani? Kwa mujibu wa mbea mzuri mzuri ambaye amenitonya na kunipitishia zile taarifa za ndani, inasemekana eti Fahyvanny na mpenzi wake au baba watoto wake Rayvanny mambo hayapo sawa, na tumeona kwa siku za hivi karibuni kama kuna ukaribu ambao haupo na umepungua. Kuna story pia ambazo tulishai kuziona kwamba kila mmoja ameamua kudeal na mambo yake. Sasa kabla sija kusomea Insta story kitu ambacho amekiandika, kwanza tuangalie amemfollow mpenzi wake, maana haya mambo yanakuaga na vitu vyake unajua. Tukimwangalia hapa Rayvanny hayupo, Rayvanny hayupo, kama unfollow. Du, sasa hii ni noma. Okay, twende kwenye kitu ambacho alikiandika kwenye Insta story yake. Achana na hizi posti zote. Aliandika, sasa ni hivi, wewe unaniona mimi kama boksi lako, umenijengea picha kwa watu, mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe ukweli unaujua mwenyewe. Sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Kitu cha kwanza ambacho alikiandika hapa. Akaja kuposti tena akaandika, you will not stop me this time. Wewe kijana, I will deal with you inavyotakiwa, sikuogopi, sikuhofi. Kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? Nitakufundisha kitu. Aliandika hivyo. Unafahamu sasa hivi yani mtu aweze kutoka tu akaandika hivi vitu bila sababu maalum. So inaonyesha ni kama ni kitu ambacho amekivumilia kwa muda mrefu, sasa hivi kimeamua kutoka moyoni kije hadharani kwa watu sasa wasikie ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ya mwisho akaja kuandika, siku zote anayeanza havumi, ila anayemaliza ndio anavuma, muogope anayemaliza. Kwa hiyo kama sasa hivi anataka kuja kulimaliza, hii kaiposti muda mfupi tu toka nimeingia kwenye ukurasa wake, lakini nimekuonyesha hapa kama unfollow Rayvanny, ila kaifollow next level. Sasa sijui kasahau au vipi. Ukienda hapa Rayvanny hayupo. Ngoja niende sasa kwenye account ya Jaden ambaye ni mtoto wao, niangalie kama Rayvanny atakuwa amemfollow. Ukiangalia hapa mtoto pia hajamfollow baba yake. Du, sasa hii ishakuwa noma. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, nataka tuangalie pia kwa upande wake kama atakuwa amemfollow Fahyvanny kama ambavyo tumeangalia kule kwenye page yake. Tukija kutype hapa tukiandika Fahyvanny, halipo jina lake. Jamani, hawa watu ni kama sasa hivi issue ishakuwa kubwa, kwa sababu tumeanza kuona tu kwenye mitandao ya kijamii stories zikisemekana kwamba kila mmoja kapita na njia zake, lakini hawakuiweka hadharani kwamba mmoja kamwacha mwingine. Sasa mpaka tunaona sasa hivi mtoto kamunfollow baba, mama kamunfollow baba watoto wake, Rayvanny pia kamunfollow Fahyvanny, na maanisha kwamba kila mmoja kaamua kuchagua njia yake. Ukiangalia kwa siku za hivi karibuni mahusiano ya mastaa Bongo yamekuwa changamoto kidogo na kipengele. Marafiki wa familia hii Nandy pamoja na Billnass pia inasemekana na wao ndoa yao haiko sawa. Tuliangalia story yao na hata kila mmoja kamunfollow mwenzake, Nandy kamunfollow Billnass na Billnass kamunfollow Nandy. Nimeweka hao kwa sababu ni marafiki wote kwa pamoja. Sasa sijui kama sasa hivi Nandy atakuwa bado hajamfollow au alimrudisha. Ngoja tuingie kwenye ukurasa wake hapa tuangalie na yeye Nandy kama atakuwa alimrudisha Billnass kwenye ukurasa wake, yani alimfollow tena, kwa sababu hawa ni familia na sisi hatupendi kuona hivi vitu vikitokea. Ukija kutype jina la Billnass hapa alipo, by the way, na kama ilivyo kwa mtoto wa Fahyma hapa ambaye tumeona huyu Jaden ambapo amemunfollow baba yake, pia kwa mtoto wa Nandy pia kamunfollow baba yake, kwa sababu mara nyingi akaunti za watoto waga zinamilikiwa na wamama. So ni kitu ambacho kimenishangaza sana kuona hali imefikia hapa. Kuna interview ambayo hapa siwezi kuisoma au kuiweka by the way kutokana na mambo ya copyright. Rayvanny aliwahi kuzungumza na kusema kwamba atakuja kuyazungumza pale ambapo itahitajika kuzungumza. So sasa hivi kinachoonekana ni kama familia inataka kutengana tena, na hii haitakuwa mara ya kwanza kwa hawa watu. Kama wameachana basi wataachana, kwa sababu hapo nyuma washai kutengana, kila mmoja kapita na njia yake, mpaka Rayvanny akaja kudate na Paula, lakini baada ya kuachana na Paula ndo akaja kurudi sasa kwa Rayvanny tena kwenye mahusiano, na hapa ilikuwa ni baada ya kupata mtoto. So sasa hivi Rayvanny anaamua tu ajipige zake mziki kwa sababu mahusiano ni kama mambo yashakuwa mengi.
Queen, and I know, see I know, you are my African queen, and I know, oh yes I know, see I know what I am feeling in my heart and in my soul. All I know that it is your love, and I know that your love was that is from up above. And you're the only one, and I think of in a man who could think of anything better than you.
So unaweza kuona situation ya mapenzi imekuwa imeendelea kuumiza mastaa wengi. Mastaa ambao tunawafahamu wamekuwa wakipitia mengi sana kwenye swala zima la mahusiano, mpaka tunaona sasa hivi, kwa sababu Rayvanny toka ameanza kukua tumemfahamu kipindi yupo WCB, hatujawahi kusikia skendo zake za mahusiano. Tumeona mara mbili tu akitoka na Paula ambaye aliyaweka hadharani na huyu Rayvanny. So ni mtu ambaye hajadili sana kwenye skendo za mahusiano kati ya wasanii ambao wametoka pale Wasafi, yeye Mbosso, lakini ukienda kwa Harmonize unaweza kuona mahusiano yamekuwa akitrend nayo, lakini kwa upande wa Rayvanny imekuwa haipo hivyo. Sasa kama umeyazingatia maneno ya Rayvanny hapa, namna ambavyo alizungumza hapa ni kwenye ukurasa wa Instagram wa Nandy. Rayvanny kwenye hii Insta story alisema kwamba yeye atakuja kuzungumza kwa sababu inaaminika kwamba watu wanaamini yeye ndo anamng'ang'ania Rayvanny kwa miaka yote. Unajua hata kipindi ambacho zilikuwa zinatajwa stories za ndoa kwamba ataoana, huyu ndo alikuwa anaonekana kama anailazimisha ndoa hivi. Rayvanny kama hakuwa na utayari, na sio yeye tu, hata mashabiki kwenye posti mbalimbali kwa anasema kwamba huyu kama anajipendekeza sana kwa Rayvanny, lakini Rayvanny hana mpango naye japokuwa ni baba watoto. Kitu ambacho labda kilikuwa kinaweka karibu ni yule mtoto ambaye wanaye, yule Jaden Van, lakini ni kama Rayvanny alikuwa hana upendo kabisa na huyu binti hapa. So sasa hivi ni kama amekuja kuongea na anataka kuwaaminisha watu kwamba yeye hakuwa anajipendekeza kwa Rayvanny, labda Rayvanny ndo alikuwa anajipendekeza kwake kwa namna ambavyo amezungumza hivyo. So unajua story za hawa mastaa ni nyingi, kila mtu anazungumza kwa upande wake. So mpaka sasa tunasubiria labda Rayvanny naye atakuja kujibu kwenye ukurasa wake. Da, huyu mtoto unajua ni mkali sana. I don't know Rayvanny kafeli wapi kumuoa. Inawezekana labda kuna vitu vingine huko vya ndani, kwa sababu mahusiano ni siri, au sio? Lakini ukiangalia Fahyma ni kama alikuwa ametulia sana kwa Rayvanny, kama mambo hayakuwa mengi. So sasa hivi ni kama kila mtu anataka kupita na njia yake. Unajua wameishi kwa muda mrefu kwenye mahusiano, kuna kuchokana labda na vitu vingine pia, mpaka wameamua kufikia hapa. Lakini kuweka haya mambo kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinatushangaza. So ni kweli au kuna jambo ambalo linakuja Rayvanny anataka kulifanya au Rayvanny anataka kulifanya, wanajaribu kuteka attention za watu. Sisi hilo hatuna uhakika nalo, lakini kwa kitu ambacho tunakiona sasa hivi ni kama vitu haviko sawa, mambo yako sawa ndani ya familia, mpaka watu wanaamua kublokiana kwenye mitandao ya kijamii. Sio kitu kidogo, sio kitu rahisi, au sio? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niandikie hapo kwenye sema comment. Nikumbushe usalie nasi kwa ajili ya story nyingine za town kama hizi.